Maalum, na kama unavyoona bado wanazidi kujitokeza, upigaji wa kura unazingatiwa kwa mambo yale yale. Na mtazamaji, mambo ni yale yale yanavyofanyika, utaratibu ni ule ule. Kwa kweli hakuna kitu ambacho unasema kwamba ni kigeni na ambapo kesho pia itapigwa hivi hivi, lakini tu ni kwamba leo ni kura ya mapema. Hapo kesho Oktoba 28 ndo wananchi wote kujitokeza katika vituo kwa kuzingatia sheria na utaratibu ulioainishwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Naam, bado zoezi la upigaji kura linaendelea. Mtazamaji, bado upigaji wa kura unaendelea, ndio kama unavyoona hivyo. Hapa ni kituo cha Mwembe Shauri. Kura zinaendelea kuhesabiwa hapa, I mean, zinaendelea kupigwa kwa uwazi. Vyombo vya habari tumeruhusiwa kuweza kuleta matangazo ili kuonyesha basi ule uwazi katika upigaji huu wa kura. Nashukuru zaidi kwa maofisa wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, kwa kweli wametuwekea mazingira mazuri ya kufanya kazi, kuonesha kile kinachofanyika. Hii ndio demokrasia, na kama alivyosema mkurugenzi wa uchaguzi kutoka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Thabit Idarus Faina, kwamba vyombo vya habari vitapewa fursa ya kuweza kuonesha bayana kinachofanyika hapa. La msingi tu ni kuzingatia sheria na utaratibu uliowekwa. Ulinzi pia umeimarishwa, hata kama ni kwamba wahusika ndio wanapiga kura leo, lakini pia ulinzi umeimarishwa. Na kwa kweli hata mji wa Zanzibar baadaye tutakuletea katika picha zetu za mitaani huko, mji umetulia, shughuli zinaendelea kama kawaida, shughuli zinaendelea kama kawaida, na kama unavyoona mtazamaji, tutaendelea kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa Zanzibar. Nirejeshe matangazo studio kuendelea matangazo mengine baadaye, tutarejea mjini Zanzibar.
Naam, shukran sana Ramadhan Mpenda kutoka huko Zanzibar, ambapo hii leo wenzetu hao wanapiga kura ya mapema wakiwa ni watumishi
Naam.
Naam.
wa ZEC, lakini pia maafande wale ni wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiwa wanapiga kura ya mapema kwa sababu hapo kesho watakuwa wakitimiza majukumu yao ya kila siku, kwa hivyo hawatapata nafasi ya kupiga kura.
ZEC, lakini vikosi vyombo vya usalama.
Kwa tumeshuhudia Anuari Mkama ambacho kinaendelea pale na zoezi linaenda vizuri kabisa kwa utulivu kama ambavyo umeshuhudia.
Naam, ni kweli kabisa. Naam, ni kweli kabisa Zaituni, ukiangalia zoezi jinsi linavyokwenda na mwenzetu Ramadhani ametupitisha tokea mtu anapoenda kuhakiki jina, tumeona Afande Amos pale akihakiki jina lake na alifurahi kulikuta.
Jina lake naam.
Maana alikuwa anaangalia juu na unabidi usikate tamaa kwa sababu ukiangalia yule Afande Amos alikuwa anaangalia juu mpaka akalikuta chini.
Mpaka chini.
Kwa hiyo hiki kinatufundisha hata kesho ama hata leo kuna wengine wanaenda leo, wananchi Tanzania wanaenda kuhakiki majina yapo
Unatizama kwa sababu wamebandika tayari yale majina na picha, kwa hiyo unatizama jina lako, picha yako, yani huyo ndo Anuari Mkama, ndio hili jina liko sahihi, ndio kama ambavyo inaonekana kwenye kitambulisho chako cha kupiga kura.
kabisa. Aha.
Lakini pia Anuari, tofauti na miaka iliyopita, pia kama huna kitambulisho cha kupiga kura, lakini ulishahakiki taarifa zako, jina lako pale lipo, picha yako ipo, unaweza kutumia leseni ya udereva, unaweza kutumia kitambulisho cha
Aha. Naam. Naam. Cha pasipoti ya kusafiria pia.
passport ya kusafiria pia ukaenda kupiga kura yako.
Naam.
Kwa hiyo ukihakiki jina lako unatumia vitambulisho hivyo.
Kitu ambacho ni kizuri sana hicho. Kitu ambacho ni kizuri na kinatoa fursa zaidi kwa Watanzania kupata haki yao ya msingi. Kwa sababu unajua kupiga kura zai ni haki yako ya msingi.
Licha tu ya kuwa haki ya msingi, ni tendo la kihistoria.
Ya kihistoria.
Baada ya miaka 5 tena utaweza kufanya.
Aha.
Sasa hatuna uhakika tutakuwepo au hatutakuwepo.
Au vipi?